Mtazamaji wa SauTV, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha vijana na uchaguzi, kipindi ambacho kinaangazia maoni ya vijana kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa siku ya leo tunaangazia mada ambayo inasema ni ipi ajenda ya vijana kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Je, wewe kama kijana ni ipi ajenda yako? Usibanduke, kipindi ni vijana na uchaguzi. Mtazamaji wa SauTV, tunaingia kwenye sehemu ya kwanza ya kipindi hiki ambayo ni gumzo la vijana katika uchaguzi, na sehemu hii ni sehemu ya mjadala. Tunaenda kuuliza vijana maswali na kutoa maoni yao. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shua Emidio Chawe.
Okay. Kwa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ni ajenda zipi ambazo unadhani zinafaa kuwa za dharura za kuwekwa kwenye uchaguzi huo, na unadhani ni kwa nini zinatakiwa ziwepo?
Kwa mtazamo wangu, mimi naona ajenda kubwa sana lazima wazingatie fursa za vijana kwenye miktadha yao ya vyama vya siasa na kuacha kuwatumia vijana kama chanzo cha vurugu na fujo ambazo hizo fujo zinanufaisha wakubwa wa vyama. Ambazo hizo vurugu hizo ambazo wanazifanya vijana sio kuwanufaisha vijana bali kuwanufaisha wakubwa wa vyama. Kwa vyama vingeweza kubuni fursa mbalimbali kupitia uchaguzi ambazo hizo fursa zitafanywa na hivyo vyama baada ya kuingia madarakani, ikiwemo labda kwenye masuala mazima ya elimu, masuala mazima ya nini ya fursa za kiuchumi, na sio kuwatumia vijana kama chanzo cha vurugu kwenye hivyo vyama.
Asante sana kwa maoni yako. Sasa tuje kwa kaka hapa. Mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fidhu Isa Udhaifa, ni mwanafunzi mdaki ya shule ya sheria mwaka wa kwanza, anasoma sheria.
Asante sana. Sasa kwa maoni yako, kama umemsikia kaka amesema swala la elimu na kuimarishwa kwa uchumi wa vijana utasaidia kama zikiwekwa kama ajenda za dharura kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na ikiwa zimebaki siku chache na zinakimbia kwa kasi. Je, ni sahihi au ni kweli?
Kwanza kabisa utakubaliana na mimi na kila mmoja atakwenda kukubaliana na mimi ya kwamba vijana wana mchango mkubwa katika taifa hili. Kuelekea uchaguzi mkuu, kitu cha kwanza ambacho serikali inapaswa kuzingatia katika hichi kipindi angalau kiwe cha dharura. Mimi kwa upande wangu, wanasema sauti ya watu ni sauti ya Mungu, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya vijana inasemaje? Sauti ya vijana vijana wengi wamekuwa wakilazi, wanahitaji mabadiliko katika nini? Katika sheria za uchaguzi. Ningeomba kama kungelikuwa na uwezekano kwa dharura ifanyike jambo la dharura la kusikiliza vijana wanahitaji nini, ni mambo gani wanahitaji yawe yajumuishwe katika sheria za uchaguzi. Hili litachochea idadi kubwa ya vijana kuhakikisha wanashiriki uchaguzi mkuu Oktoba. Asante.
Mambo vipi?
Salama.
Kwa majina yako?
Naitwa John Masawe.
Unadhani ni vijana wanapata nafasi ya kuwasilisha ajenda zao ambazo wanazihitaji kwa viongozi au kwa vyama vya siasa?
Siwezi kusema kwa 100%, lakini kwa kiasi fulani kuna nafasi, kwa sababu tumeshuhudia vyama mbalimbali vikiwa na majukwaa ambayo yanawapa nafasi vijana kuzungumza. Ukizungumzia CCM utakuta kuna UVCCM ni jukwaa la vijana. Ukienda Chadema utakuta kuna Bavicha, lakini pia na vyama vingine ACT Wazalendo wana ngome ya vijana na vyama vingine. Kwa hiyo kwa kiasi fulani wanapata majukwaa ya kuzungumza au kuwasilisha yale yanayowakabili, lakini changamoto imebaki kwenye utekelezaji. Utakubaliana na mimi kwamba vijana wengi hapa Tanzania wanakabiliwa na changamoto ya ajira, si waliosoma, si ambao hawajasoma. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Huenda kuna mambo ambayo yanahitaji mabadiliko hususan kwenye elimu. Kama kijana atahitimu alafu abaki mtaani hana ajira, maanake una swali la kujiuliza, hiyo elimu aliyoipata ni kwa kiasi gani inamsaidia? Jibu haimsaidii, kwa sababu ingekuwa inamsaidia moja kwa moja angehitimu, tumuone basi kuna shughuli anafanya. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo yanatakiwa kufanyika kuanzia kwenye mifumo ya elimu ili kuhakikisha kwamba hawa vijana wanahitimu wanapata ajira.
Lakini changamoto ya mitaji, tumekuwa tukisema vijana wajiajiri, lakini wanajiajiri vipi? Biashara zinahitaji mitaji. Tumewapa elimu ya ujasiriamali, tumewapa elimu ya kuendesha hizo biashara au kuendesha hivyo ambavyo tunasema wajiajiri. Kwa hiyo bado mbali na kusema kuna mambo kabla hatujazungumza, kuna mazingira yanatakiwa yameandaliwa. Kwa nini vijana wapewe nafasi? Kwanza tuzungumze, kuna baadhi ya viongozi hata hapa Afrika wengi tu ambao walipewa nafasi wakiwa vijana wakafanya mengi. Unamzungumzia Mwalimu Nyerere, alianzisha chama cha TANU wakati akiwa na miaka 32. Unaona ni umri wa kawaida sana. Lakini kwa sasa hivi Afrika kule Burkina Faso tuna kiongozi kijana kabisa, Ibrahim Traore, anafanya mambo makubwa sana ambayo hata wazee walishindwa kuyafanya. Kwa hiyo ni muhimu tukapisha damu changa zikafanyaje, zikapata nafasi ya kutawala, lakini pia kuonyesha na kutumia nguvu zao katika kulijenga taifa.
Ni matumaini yangu ninyi nyote sio mara yenu ya kwanza kushiriki uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2025. Kuna chaguzi zilizopita ambazo mmeshawahi kushiriki. Sasa ni jambo gani la tofauti ambalo kijana atalifanya kwenye uchaguzi huu kuhakikisha zile ajenda ambazo zinawagusa zinatekelezwa?
Nashukuru ndugu mtangazaji, lakini pia nashukuru kwa kutambua ya kwamba huu si uchaguzi wetu wa kwanza kushiriki. Kuna uchaguzi nyingi zimefanyika huko nyuma na tumeshiriki. Nikirejelea uchaguzi wa mwaka 2020 ambao nimeshiriki kikamilifu. Katika ule uchaguzi kuna mambo mengi yalifanyika ambayo binafsi yangu mpaka leo hii imekuwa kama kilio cha vijana wengi, tukitamani mabadiliko ya sheria ya uchaguzi yafanyike ili yasitokee kama yale. Kama yatafanyika mabadiliko ya sheria za uchaguzi, nadhani kati ya uchaguzi ambao utawahi kuwa umefanyika katika nchi hii, katika historia ya nchi hii, basi utakuwa ni uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini kama sheria za uchaguzi hazitobadilishwa, mimi nitaendelea kuungana na vijana wengine ambao wanasema kama hamna mabadiliko ya sheria za uchaguzi basi hamna uchaguzi.
Kitu pekee ambacho vijana inabidi tukizingatie katika uchaguzi huu ni kwamba hivi, kijana usikubali kupelekeshwa, usikubali kutumwa na viongozi wako kwenda kufanya fujo kwa maslahi mapana yao wenyewe, kwa sababu wakishapata hawatajua ni namna gani ulipambana kwa ajili yao. Lakini pia kama vijana lazima tuwe na msimamo mmoja. Kama tunasimama na kwamba hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi, yani inamaanisha no reform no election, au kama tunasimama na kwamba tupige kura. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, viongozi wangekaa chini wajitathmini, watathmini sheria zao zinazoongoza kwenye swala zima la uchaguzi, na pia watathmini ni namna gani vijana wanaenda kuzingatiwa kwenye namna nzima ya uchaguzi wa 2025, kwa sababu nakuta chama kinamtumia kijana kwa maslahi mapana ya nini ya chama, sio kwa maslahi ya kijana.
Niseme tu kama walivyozungumza wenzangu hapa, mimi mwenyewe nasikia kuna ajenda mbili huko mtaani, nazisikia sana. Kuna wao wanaosema Oktoba tunatiki, lakini kuna wao ambao wanasema no reforms no election. Kwa mtazamo wangu wote wapo sawa. Wanaosema Oktoba tunatiki, sheria na katiba ni kawaida kufanyika kwa uchaguzi kila baada ya miaka 5. Lakini pia wanaosema no reforms no election, nafikiri nao wana hoja za msingi. Kwa hiyo wote wana hoja na wote, kama unaenda kufanya uchaguzi, basi hakikisha kiongozi ambaye unamchagua kweli ni kiongozi ambaye anaenda kutekeleza yale ambayo anayafanyaje, anayaahidi. Kwa sababu tumezoea kuna baadhi pia viongozi wamekuwa kwenye kampeni wakitoa ahadi ambazo hata ukifikiria tu mwenyewe si ahadi ambazo zinatekelezeka kwa mazingira yetu. Lakini pia kuna hawa viongozi ambao wanatumia rushwa. Nafikiri tujiepushe na watu wa namna hiyo. Kama anatumia rushwa kupata kura, huyo si kiongozi ambaye tunategemea ataenda kufanya chochote kwenye baada ya kupata uchaguzi. Huyo ni mtu ambaye anatafuta madaraka ili apate nafasi ya kula, apate mshahara, apate maisha mazuri. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye uchaguzi, kwa wale ambao wanaamini kwamba wanafanya uchaguzi, wahakikishe wanachagua kweli kiongozi ambaye anastahili, kiongozi ambaye anafaa. Kwa wale ambao hawafanyi, kama kuna uwezekano wa kuwasikiliza hawa watu pia wasikilizwe, ni haki yao. Kama sheria wanazotaka zibadilishwe, zinawezekana kubadilishwa, zibadilishwe, kwa sababu Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Juzi tu chama cha kinachotutawala CCM nimeona kimefanya mabadiliko ya, nafikiri ni katiba yao ya chama. Kama imeweza kubadilishwa, mimi napata tafsiri kwamba hata sheria za uchaguzi pia zinaweza kubadilishwa ndani ya muda mfupi tu.
Asante sana kwa maoni yenu na mchango wenu jengefu kwenye mada ya siku ya leo ambayo ilikuwa inaangazia ni ipi ajenda ya vijana kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mtazamaji wa SauTV, kufikia hapo gumzo la vijana haina la ziada. Usibanduke kwenye Kijana na Uchaguzi. Karibu katika sehemu inayofuata ya kipindi hiki.
Mtazamaji wa SauTV, karibu tena katika sehemu nyingine ya kipindi hiki cha Vijana na Uchaguzi, ambapo kwa siku ya leo tutazungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Peter Nusiniyegra. Atazungumza kwa kina juu ya mada ya siku ya leo ambayo inaangazia ni ipi ajenda ya vijana kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Swali la kwanza linahoji, je, unadhani vyama vya siasa nchini Tanzania vina dhamira ya kweli ya kuwashirikisha vijana katika kupanga ajenda za uchaguzi?
Niseme kwanza, ajenda za uchaguzi zinaandaliwa mapema katika kile tunachokiita ilani za chaguzi. Na ilani za chaguzi zinatolewa na vyama, na vyama vingine vinafanya tafiti, vingine vinachukua maoni kutoka kwa taasisi zake za ndani. Na vyama vingi hivi tulivyo navyo vina mabaraza na jumuiya za vijana, na hivyo sasa hivi kuna mwamko mkubwa wa vijana kuweza kushirikishwa katika masuala ya tawala na katika masuala ya kuliongoza taifa lao. Kwa hiyo sina takwimu za kiutafiti, lakini nadhani mpaka zinatoka hizo ilani na vijana ni wengi ambao wameshika nyadhifa hizo, watakuwa wameshiriki kwa kiasi chake fulani.
Mchambuzi, kwa namna moja au nyingine vijana wamekuwa wakilalamika kuwa wanatumika kama nguvu kazi ya mikutano, lakini si sehemu ya maamuzi. Sasa unadhani ni hatua gani za haraka za kimfumo ambazo zinaweza kuchukuliwa ili kubadilisha hali hii?
Niseme kwanza, mwana mapinduzi wa Kimarekani anaitwa Martin Luther King Jr. aliwahi kusema kwamba hakuna mtu anaweza akakanyaga mgongo wako kama hujainama. Kwa hiyo niseme vijana wameamua wenyewe kujiingiza katika hili tunalolisema kwamba wanatumika. Wameamua na wamekubali kwamba watumike, na hili linahitajika kufanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya kwamba vijana katika taasisi za vyama vyao, kulie jumuiya na mabaraza ya vijana, wanatakiwa kama chama kuanza darasa kubwa la kiitikadi lenye lengo la kumwonyesha mtu ni nani, ana lengo gani, kusudio lake la kuishi au la kuumbwa na Mwenyezi Mungu ni lipi. Na hivyo kumbe anapokuwa anasimama ndani ya chama anasimama katika mtajo mkuu ambao unamwelekeza kusimamia imani, falsafa na malengo na kusudio lake. Hivi ndivyo vinavyoweza vikasaidia, lakini kusema kwamba wanatumika, ndio wanatumika kwa sababu kuna fursa wameiona vijana kwamba wanaweza kutumiwa, na hivyo wanaamua kuendelea hivyo. Kwa hiyo kumbe hili lote linarudi kwa vijana na vyama vyao na jamii kwa ujumla, kutengeneza wake na waume wenye nguvu, wenye uwezo, wenye kujiheshimu na kujiamini, wanaopigania misingi mipana ya utu wao, misingi mipana ya uhuru wao, misingi mipana ya utendaji wao na kile ambacho tunaweza tukakisema ufanisi. Kwa hiyo vijana watoke katika ngazi hiyo wakiwa na sura hiyo na nguvu hiyo. Wakifanya hilo, wanaweza wakapambana kuondokana na suala linaloitwa kutumika kwa vijana.
Ikiwa imebaki miezi michache kuelekea uchaguzi mkuu hapo mwezi Oktoba, unadhani kuna ajenda yoyote ya dharura ambayo inaweza kuwekwa kuelekea uchaguzi huu?
Sidhani kama kuna ajenda za dharura, maana kinachokuwa kinasukumwa mbele ya umma ili waweze kupigiwa kinaitwa ilani, na ilani huwa zinatengenezwa mapema. Yanayobaki yanakuwa ni maneno ya ahadi ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zisiweze kujibu mahitaji na matakwa makubwa ya kundi hilo ambalo linahitaji.
Asante sana kwa kushiriki nasi kwa siku ya leo, Peter Nusi Niegra.
Asante sana.
Mtazamaji wa SauTV, Ni matumaini yangu umepata mengi na umejifunza kuhusiana na mada ya siku ya leo iliyokuwa inaangazia ni ipi ajenda ya vijana kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025. Ni wewe sasa kuangalia maamuzi yako yanakwenda upande upi. Hakikisha umefuata taratibu zote kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia una vigezo vya kushiriki. Tuandikie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii at SauTV TZ. Jina langu ni Debora Ruben.